Imetosha adui kula miaka yetu. Imetosha. Imetosha adui kula vile vilivyoko ndani ya miaka yetu. Mungu anasema nyakati zako zitakuwa za kukaa imara. Tunakataa kuyumbishwa, tunakataa kuyumbishwa, tunakataa kuyumbishwa. Oh, nyakati zako ziwe za kukaa imara, tena zenye wokovu tele. Maana yake kila unapohitaji msaada, Bwana aweze kukupa msaada. Kila ukiliitia jina la Bwana, usikie mbingu zikikuitikia. Kila ukimtafuta Bwana uso wake, hafichi uso wake, anaonekana kwako na anakujibu wewe. Rapa kariamanda rakaka. Wewe unaposema Baba uko wapi? Anasema mwanangu niko hapa. Unasemaje? Resha taramandara bakosera. Nitataka niombe kwa ajili ya watu ambao walifika mahali pagumu zaidi. Uko mahali umeshaona kwamba siwezi vuka hapa, hii hali ya uchumi siwezi kuvuka. Nataka niombe kwa ajili yako, maana kila mtu yuko kwenye ngazi yake, lakini kuna walio pagumu zaidi, ili Mungu aweze kuwanyanyua. Sema, ee Mungu Baba, ee Mungu Baba, ee Mungu Baba, nimeona pendo lako, nimesikia sauti yako, nimesikia neno lako, nimeamini neno lako. Wewe ni Mungu uliye hai, ninaona unavyonipenda katikati ya shida nilizo nazo. Upendo wako ni mkuu, hujaniacha e Bwana. Mahali pa kukata tamaa, umenitumia neno la kunishika mkono, umenitumia neno la kuniinua kwa upya, umenitumia neno liwe msaada kwangu, umenitumia neno liwe maarifa kwangu, liwe na ulinzi kwangu, liwe na mwongozo kwangu. Katika jina la Yesu ninakuja mbele zako kukushukuru wewe kwa ajili ya msaada wako, msaada wa mkono wako, msaada wa nyakati zako, msaada wa msalaba wako. Ninakuja mbele zako, ninaomba rehema, ninaomba unisamehe katika jambo lolote unalolitazama kwangu halikupendezi. Nisamehe Bwana, nimefungua moyo wangu, nimefungua moyo wangu na kukaribisha kwa upya, na kukaribisha Bwana, uwe mwokozi wangu, uwe kiongozi wangu kuanzia sasa na siku zote. Unirehemu Bwana, unitakase Bwana kwa damu yako, unihuishe Bwana kwa Roho wako, katika jina la Yesu. Ninatubu kwako kwa mlango wowote uliofunguka kupitia kwangu, kupitia kwa wazazi wangu, kupitia kwenye mazingira niliyonayo.